Ebana, mambo vipi? It's another beautiful day and it's your boy Petit ambaye nakusogezea habari zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii especially mjini Instagram. Sasa leo niko na story moja kutoka kwa Nandy Official Nandy ambaye ameposti picha kwenye Instagram yake na kuandika niambie chochote. Wengi wameenda na kufunguka mengi sana kuhusiana na kile ambacho yeye amekiandika. DC Mwijaku amesema yeye kama bado na Billnass hawajawapa majina watoto wao, basi itabidi wampe yeye nafasi ya kuwachagulia majina watoto wao. Lakini pia story kubwa ambayo mpaka sasa wengi wanaiongelea ni kutoka kwa Dulla Makabila. Of course ni reply yake yeye, comment yake imeendelea comment kwa kuandika kwamba nilipe tu hela zangu dada yangu, na heshimu sana brand yako dada, Official Nandy. So stories zimekuwa nyingi sana, hata of course kupita kwenye mitandao ya kijamii ya watu tofauti tofauti, kwenye peji za udaku utakutana na hii hapa habari kutoka kwa Dulla Makabila, japo wengi wanahisi kama vile Dulla Makabila anatafuta trending au anatania, lakini kwa nini atanie kuhusiana na masuala ya hela na kusema kwamba anaogopa kuchafua brand yake na anaiheshimu? So wengi wamekuwa na maswali tofauti juu ya hili ambalo Dulla Makabila ameenda kulicomment, lakini pia comment nyingine ni kutoka kwa bwana harusi mtarajiwa William, ambaye tunamzungumzia Billnass. Yeye ameenda na kuandika kwamba hapo kidogo fanane na ex wangu, akaweka emoji za kucheka sana. So it means kwamba mengi yanaweza yakawa ni kwa masihara, yanafanyika kwa masihara, lakini labda pia kuna ukweli ndani yake, we never know na hatujui bado. So endelea kukaa karibu na sisi on Instagram, tunaenda kama Abby1 Media, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ni Abby1 Media ili uendelee kuwa wa kwanza kupata information, hot stories zote kutoka mjini na nje ya mji, na maanisha mbele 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 kabisa. On Instagram pia naenda kama Petit Updates, unaweza kucheck na mimi huko ili tuendelee kuwekana sawa kuhusiana na masuala tofauti tofauti ya kijamii, ya kisiasa, ya kiburudani. Hapa ndo nyumbani kwake Abby1 Media. We signing out. Bye bye.